Yako ya Msafi. Leo nitafuta jinsi gani unaweza kusoma SMS za mpenzi wako kupitia simu yako ya mkononi, smartphone ama simu ya button. Pia unaweza kutumia njia hii hapa kupata SMS za mpenzi wako ama mtu yoyote ule kupitia kodi za siri ambazo unaweza ukaziandika na ukapata SMS hizo za mpenzi wako. Kwa hiyo ungana na mimi kwa makini ili uweze kuelewa. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kutumia kila njia lakini imeshindikana, na kwenye ukurasa wa YouTube basi kuna application nyingi, kuna mafunzo mengi ambao watu wanafundisha, lakini zile njia ukizijaribu basi hazifanikiwi. Yaani ukijaribu zile njia hazifanikiwi, lakini kuna kodi za siri. Kama ukinisikiza kwa umakini basi utaweza kuzielewa hizi kodi, na hii njia ni nyepesi sana kama utakuwa muelewa. Na njia hii hapa hivi utaifanya kupitia simu ya mtu ambaye unataka kumuhaki sasa upate SMS zake, awe ni mpenzi wako ama ni rafiki yako. Basi utatumia simu yake kufanya hilo jambo. Yaani usitumie simu yako wewe kufanya hili jambo, basi tumia simu ya mpenzi wako ama mtu yoyote ule kufanya hilo. Sasa kwenye simu ya mpenzi wako sasa utafungua sehemu ya kuandika namba, alafu kisha utaandika nyota alafu 21 alafu nyota. Alafu sasa hapa kwenye simu ya mpenzi wako basi utaandika namba yako ya simu. Sasa wewe hapa namba yako ya simu. Kwa hiyo mimi nitaandika ya kwangu labda mfano. Alafu mwishoni sasa utaandika reli. Kwa hiyo kwenye hiyo simu ya mtu ambaye sasa unataka kumuhaki sasa upate SMS zake na anazotumia basi na anazopigiwa, basi utaandika namba yako ya simu basi kama hivi. Kwanza utaanza kwanza kwa nyota 21 nyota, alafu kisha utaandika namba yako sawa ya simu, alafu mwishoni utaandika reli. Usiandike kupitia simu yako wewe, andika kupitia simu ya huyo mtu ambaye ndio unataka kumuhaki sasa hicho huo mfumo. Kwa hiyo ukishaandika hivi, alafu mwishoni utabonyeza sasa alama ya okay. Hapo itakuwa tayari. Na ukitaka kuondoa huo mfumo sasa utabonyeza reli reli alafu 21 alafu reli. Kama sawa tayari sasa huo mfumo labda hautaki tena, labda utabonyeza hizi basi hizi kodi hapa hivi, alafu kisha utabonyeza okay. Hapo itakuwa tayari usha. Kwa mfano ukitaka sasa kujua labda kama kuna mtu ambaye amekuhaki sasa yeye kupitia simu yake, basi utabonyeza hizi kodi hapa hivi, utaandika, utabonyeza nyota reli alafu 61 alafu reli alafu okay, ili kujua kama je simu yako umehakiwa na mtu yoyote ule. Kama unavyoona mimi kwangu hapa hivi voice no forward, hakuna sehemu ambazo zinaenda, na SMS pia hamna sehemu ambazo zinaenda kwa mtu yoyote kupitia simu yangu. Yaani hakuna mtu yoyote yule ambaye amenihaki mimi anapata SMS zangu ama mtu ananipigia, basi hamna. Lakini kwa hiyo njia hii utaifanya kupitia simu ya mpenzi wako. Usitumie simu yako wewe kuandika hizi kodi. Andika kupitia simu ya mpenzi wako na utaandika hizo kodi. Na pia nikukumbushe kwamba njia hii usiifanye kupitia simu yako wewe, ifanye kupitia simu ya mpenzi wako ndio uandike hizo namba kama alivyokufundisha. Usifanye kupitia simu yako wewe, kwa maana ukifanya kupitia simu yako wewe, SMS zako wewe unazopigiwa SMS zako na unapopigiwa basi yeye ndo ambaye atakuwa anazipata. Kwa hiyo njia hii hapa hivi usifanye kupitia simu yako wewe. Kwa hiyo pia sio lazima uwe na smartphone. Hata ukiwa na simu ya button kama hivi unaweza ukafanya hiyo njia kirahisi tu kabisa. Pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama hapo kwenye video inavyokuonyesha, neno ambalo liko chini ya video yako hii ambalo lina maandishi mekundu, ili uzidi kujifunza mambo mengi zaidi. Yaani chini ya video yako hii kuna neno limeandikwa subscribe ambalo lina maandishi mekundu, alibonyeza, alafu kisha itatokea alama ya kengele utaibonyeza ili kuzidi kupata mafunzo mengi kupitia channel yako ya Msafi Media. Kwa hiyo pia nikukumbushe kama una swali basi chini nitakuelekeza kupitia hapo chini ya video hii. Kwa hiyo pia nikukumbushe kulike video, afikisha kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambalo lina maandishi mekundu, ili uzidi kujifunza mambo mengi kupitia channel yako ya Msafi Media. Asante.